Karibu na hapo tutaangalia swali linalosema kila sentensi ni tungo, lakini si kila tungo ni sentensi. Hapa swali tunataka uelezee tofauti ya tungo na sentensi. Tofauti, nimeainisha tofauti tano tu, tutaziangalia kwa haraka haraka. Kwanza sema rejea maana zake, na hapo utaona kirejea maana, nasema tungo ni matokeo ya kuweka pamoja vipashio vidogo sahili vya lugha ili kuunda kipashio kikubwa zaidi. Wakati sentensi tunasema ni tungo ya juu kabisa kidarajia yenye kuonesha mtenda na tendo linalotendwa. Tofauti ya pili inasema rejea kwenye aina zake, yaani aina za tungo. Katika aina za tungo tuna tungo za aina nne: tungo neno, tungo kirai, tungo kishazi na tungo sentensi. Lakini pia tuna aina nne za tungo kama wanavyoainisha baadhi ya wataalamu. Aina nne za sentensi kama wanavyoainisha baadhi ya wataalamu: sentensi sahili, sentensi changamani au changamano, ambatani au ambatano na sentensi shurutia. Na ingawa ukienda kisarufi miundo virai, basi kuna aina tatu tu za tungo, yaani aina tatu za sentensi, yaani sentensi sahili, sentensi changamani au changamano na sentensi ambatani au ambatano. Kwa hiyo hizo ni aina tatu za sentensi. Sarufi mapokeo wao wanaangalia zaidi uamilifu au dhima ya sentensi. Kwa hiyo wanaweza kuwa na aina nyingi zaidi za sentensi kuliko sarufi miundo virai. Wao wanaainisha sentensi kama sentensi swali, sentensi ombi, sentensi amri, sentensi masharti na kadhalika. Na kwa kuzingatia mikabala hiyo miwili, sarufi mapokeo na sarufi miundo virai, utagundua kumbe sentensi shurutia ni aina ya sentensi ya kimapokeo. Twende katika tofauti ya tatu kati ya tungo na sentensi. Tofauti ya tatu inasema sentensi sharti ilete maana kamili, lakini si kila tungo inaleta maana kamili. Hiki ni kitu kiko wazi kwamba sentensi zote huwa zinatoa maana iliyokamilika, lakini tungo kama kirai hakitoi maana iliyokamilika, labda kama kitatumiwa kama jibu kukamilisha taarifa fulani. Tofauti ya nne inasema sentensi huonyesha hali na kauli mbalimbali, lakini si kila tungo huonyesha hali na kauli mbalimbali. Vile vile tofauti ya tano, sentensi ina kiima na kiarifu au kirai nomino na kirai kitenzi, kwa maana ya kuonesha mtenda na tendo linalotendwa, lakini si kila tungo ina muundo wa namna hiyo. Mathalan, tungo kirai haina muundo unaoonyesha mtenda na tendo alilotenda moja kwa moja. Ndio baadhi ya watu husema kirai ni tungo isiyo na muundo wa kiima kiarifu, na hii imekuwa ikiwaletea mkanganyiko baadhi ya watu wanapokutana na kirai kitenzi. Tutajadili dhana hiyo kwenye somo lijalo. Tukiangalia kufanana kwa tungo na sentensi, kwanza tunasema vyote ni vipashio vya lugha, lakini pili, vyote huundwa kwa kufuata taratibu za kisarufi, na tatu, vyote huundwa na maneno ambayo huundwa na silabi ambazo huundwa na fonimu. Asante. Ulikuwa nami Mwalimu Maeda, mwalimu wa Kiswahili. Tukutane katika kipindi na somo lijalo.